Kwanza kampeni hii imefanya wanafunzi wengi sisi kuibuka katika ni nyanja zetu ambazo tunasomea, kwamba tumetengeneza kama ni connection ambayo tunaweza kwenda kufanya kitu fulani ambao kinaweza ikaa kina manufaa fulani katika nchi yetu sisi. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo linafanya Tanzania kuwa ya kijani na pia.
Tumeweza kushiriki pamoja na wasomi wa vyuo vingine kupanda miti katika bonde la maji pale Makutupora. Tumepanda miti 1000 mahali pale ambako tunajua ni mabadiliko kwa miaka ijayo katika nchi yetu. Nchi yetu kila mtu anatakiwa kupanda miti, na sisi kama wasomi tumeamua kufanya kauli mbiu hii kwa utekelezaji. Tumeenda tumetekeleza, tumepanda miti ambayo tunajua hii miti itakuwa ni faida kwa kizazi kinachokuja na kwa wote baadaye. Lakini
Kilichotushawishi tukaona, tuliangalia faida za miti, pia tukaangalia na miti inasaidia kwenye mambo mengi, ukiangalia kupata kimvuli. Ndio maana tulijitolea kwenda kupanda miti.
Kwanza kampeni hii inakwenda sambamba kabisa na mitumio ama tunatumia njia mbalimbali za kuhamasisha vijana. Vijana sasa hivi wapo kwenye teknolojia. Utakuta vijana wapo kwenye mitandao ya kijamii. Ukizungumzia mtandao X, zamani ulikuwa unaitwa Twitter, ukizungumzia Facebook, ukizungumzia Instagram, ukizungumzia YouTube. Kwa katika hizo platform za vijana tunahamasishana kule. Kwa mfano ukizungumzia jumuiya ya taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania, TAHLISO, vijana wote wa elimu ya juu, yani vyuo vikuu na vyuo vya kati, wanaungana pamoja na kuwa na mwamvuli mmoja kusaidia jamii, hasa hasa kwenye kampeni ya upandaji miti. Kwa hiyo kule tunahamasishana zaidi kwamba kuna umuhimu wa kupanda miti, hasa Makutupora kule katika bonde la Mto Ruvu tulihamasishana, na uzuri wake vijana kutoka vyuo vikuu na vyuo vya kati Dodoma nzima walikuwepo, hata nje ya Dodoma tulishiriki kwa pamoja. Kama nilivyokuambia pale awali kwamba tulifanikiwa kupanda miti zaidi ya 2000. Lengo hasa kwenye kutunza bonde la Mto Ruvu, lakini pia hii kampeni ni ya nchi nzima katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuhakikisha tunapata mvua ya kutosha hapa nchini Tanzania. Uzuri wake ukizungumzia kampeni hizi haziwi tu zinakwenda na kupotea kama upepo. Kwa mfano ukizungumzia bonde la Mto Ruvu unazungumzia Wizara ya Maji. Ukizungumzia pia bonde la Mto Ruvu kuna wadau mbalimbali ambao wanalitunza. Ukizungumzia bonde la Mto Ruvu hasa Makutupora unazungumzia Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania. Na wote hawa tukipanda miti sio ukipanda mti tu unaondoka, lazima unakuja unafuatilia. Utakumbuka hivi karibuni tumeadhimisha wiki ya maji. Yaani pia tumeadhimisha kilele cha wiki ya misitu. Lengo hasa tulienda kule kuangalia miti yetu ambayo tumepanda ipo, imekuwa, na tumeona imekuwa, usimamizi wake unakuwaje. Ni mara kwa mara tunakwenda kule kwa ajili ya kuangalia.